Kwanza kabisa tueleze, kutoka kuwa mbunge hadi sasa umekuwa gavana, maisha yamebadilika kwa njia gani?
Mashirima, maisha haijabadilika. Mimi ni yule yule niliyekuwa mbunge. Hali yangu ni ile. Uzuri ni kwamba nilikuwa nimekuwa mbunge kwa miaka 10. Kwa hivyo kuna umaarufu kidogo wa kisiasa ambao niko nao, lakini changamoto kubwa iliyopo kwamba unajua kule kuwa mbunge ni kiti chini kidogo. Yale masuala ambayo nilikuwa nashughulikia nikiwa mbunge yalikuwa ni machache. Kwa sasa ni masuala makubwa mengi ya kutaka watu wapate huduma ambazo wanahitaji kama wananchi wa kawaida.
Kwa sababu ulikuwa mbunge wa Dagoretti Kaskazini katika kaunti ya Nairobi, kuna tofauti yote ya siasa za jijini na za mashinani?
Unajua mjini kila mtu anashughulika na hali yake. Utapata kwamba ni nadri sana kupata watu ambao wanataka kujua vile mbunge unaishi. Kama wewe unahakikisha kwamba watu wana yale ambao wanahitaji, wamepata pesa za watoto kwenda shule, umeshughulikia mambo ya kutengeneza shule, hakuna shida kubwa sana. Lakini huku kijijini hapa ndipo sasa unapata kwamba ile tunaita kwamba rubber meets the road, kwamba hapa shida zote lazima wewe gavana ushughulike, kwa sababu wewe ndio umekuwa kigezo muhimu cha uchumi, cha kuhakikisha kwamba kazi ipo. Kwa hivyo ni tofauti kubwa sana sana, lakini pia nataka niseme kwamba kuna uzuri wake, kwa sababu Nairobi pia iko na advantages zake na disadvantage, huku pia kunazo hizo hizo. Lakini afadhali wakati nilikuwa mbunge nalala kidogo, hapa ninaamka najiuliza ni nini nitafanyia wananchi, kwa sababu shida ziko nyingi sana.
Kusema hizi shida ziko nyingi, kwa mfano jumbe zako vikundi kwenye WhatsApp vimefikia vingapi?
Nitakuonyesha, niko karibu 16,000, 16,318. Hizo ni groups. Kwa hivyo sio kwamba ni zile messages nimepata. Message kwa group moja utapata ni kwamba ni 20,000, 10,000, 7,000. Mimi usiponipigia simu niambie kwamba umenitumia ujumbe katika WhatsApp, inawezekana nisisome wiki moja, wiki mbili, hata nisisome kabisa. Nilijimudu, nilijaribu ku delete, nikadelete nikafika 5,000, tena nimepata kwamba zimekwenda mpaka 16,000. Actually delete and exiting. Lakini pia watu wamepata mbinu mpya kwamba lazima waingie vikundi sasa, na siwezi soma. Ukweli ni kwamba kama jana usiku, siku mbili sasa nimelala saa 9 ya asubuhi, kwa sababu nataka serikali nimetengeneza, tunakutana, tunataka tuangalie vile tutakavyoendesha shughuli ya wananchi.
Na watu wanalalamika wakiingizwa kwa group za matanga na za harusi. Sasa kwa sababu umezungumzia hii kaunti ambayo serikali ndo umeanza kuiunda miezi 6 sasa tangu kuapishwa kama gavana, tueleze hii kaunti uliipata katika hali gani?
Unajua ni kama mgonjwa tumepata, kuna mgonjwa ako hali ya mahututi, kuna yule yuko katika ward na kuna yule amekufa. Kaunti hii ilikuwa hali mbaya. Hata tukikampeni tulikuwa tumepata habari. Mimi na seneta wangu, nashukuru seneta wangu kwa sababu yeye alikuwa na habari muhimu vile kaunti ilikuwa inaendeshwa. Kwa hivyo tulipata kwamba kaunti ndio aliyekuwepo alikuwa ameendelesha kiwango fulani, lakini pakubwa kuna shida kubwa.
Shida iko wapi haswa? Ukiangalia yale majukumu yote ya kaunti, ni jukumu gani ambalo unaweza kusema sasa hili hata alikuwa katika hali mahututi, ni mgonjwa alikuwa amefariki?
Kwanza cha muhimu, wacha niseme kwamba uvujaji wa mali ya umma ulikuwa ni wa hali ya juu sana. Kipindi cha kwanza wa gavana aliyekuwepo alifanya kazi nzuri, nadhania kipindi cha pili ama wezi walimlemea, Kwa sababu kuna wizi mkubwa ulifanyika wa mali ya umma, ukweli usemwe, mkubwa, ambao hata kama ni mwanadamu yoyote yule ambaye amepewa jukumu, unaangalia nyuma unasema kwamba hii ingefanyika, kwa sababu ilikuwa ni kwamba ni kubeba pesa kwa magunia, na sio pesa kwamba walikuwa wanaiba, ile wanabeba tu, wanapitisha kwa system, wanabeba wanakwenda nayo. Watu wamefaidika pakubwa na fedha za umma, na naomba Mola anijalie kwamba nisiende njia ile, kwa sababu inakuwa ni mbaya mbele ya Mungu, mbaya mbele ya mwanadamu mwenzangu, kwa sababu yaliyofanyika ni mabaya sana. Mimi mwenyewe kwanza, kabla sijaileta ile shirika ni la serikali, ni shirika la serikali. Kabla sijalipata nilitaka kufanya mimi peke yangu, mimi kibinafsi, kwa kizungu tunasema like a layman. Mimi niliweza kupata habari ambayo ilikuwa inanishtua sana kwamba waendeshaji magari yetu ni 62 yale ambayo yanafanya kazi, tuko na madereva 256. Tractors tunaziita plants ziko 4, lakini ziko na waendeshaji 41. Hiyo ilini, hata hawa wengine madereva ambao walikuwa wameandikwa, wengine hawakuwa madereva, na hawa watu wote walikuwa wanachukua pesa. Sisi kuna swala la wage bill, zile pesa ambazo zinatumika, tuko 62%, na sheria ni kwamba msipitishe 35%.
Katika hatua zako za kuangalia mahali ambapo kuna matatizo, kuna baadhi ya viongozi ambao wamelalamika kwamba wewe ni mkali sana gavana. Kwa kimombo wanasema you are high-handed. Je, unakubaliana na hilo?
Sikubaliani. Unajua, wacha niwaambie ukweli. Hali yetu kama Mkisii tutajulikana kwa hali hiyo. Mimi ni mpole, mimi ni mpole. Lile swala lipo ni kwamba kuna hali ambayo upuuzi, si upuuzi, sitaki kusema kutumia hilo jina kwa sababu niko katika National TV, ni ile mambo ya kufanya kinyume na matarajio ya kawaida ya kibinadamu. Hata wewe leo hii dadangu uweze kupata kwamba haya ni maji, unayaona ni maji, lakini mtu anakuambia sio maji, ni maziwa, na wewe unajua kwamba hata rangi yenyewe haijageuka. Lazima wewe utakuwa na hamaki, na hamaki ambayo tunakuwa nayo wakati mwingine ni ya kisababu kuleta adabu. Lakini mimi pia ni mwanafunzi mzuri, kwamba ninaamini nilifundishwa katika economics kwamba kwa mtu yoyote, kwa mwanadamu kufanya kitu kizuri ama matokeo mazuri yatoke ndani ya mwanadamu, lazima uchungu iwekwe ndani yake. Uchungu sio lazima kiboko, uchungu lazima ukuwe mkali. Usipokuwa mkali hata nyumbani utapata kwamba watoto hata wamechoma nyumba. Kwa hivyo wakati mwingine unakuwa mkali, watoto wasichome nyumba. Kama hapa Kisii tusipokuwa wakali, na ni wakali wa kufuata sheria, utapata hakuna kaunti. Unakwamba utapata nakwambia kwamba ukali huu, jana nilipata nafasi ya kukaa na county commissioner, niliongea swala la pombe ambayo tumeiongea kama serikali ya kaunti na serikali kuu, ambao ni kitu mbaya sana inaendelea, kwa sababu watu wanauza pombe wakiweka dawa ya kokeni ndani, wanaweka bangi. Sasa siku zijazo tutakuwa na kizazi kweli, ni kizazi ambazo kitakuwa kimeisha.
Na mtazamaji, tunaendelea tu na mahojiano na Gavana Simba Arati. Tutapumzika kidogo, tutakaporejea tutakuwa tunaangazia yale maswala ambayo ameyapa kipaumbele, mbali na haya ya kurekebisha, ni mambo gani ambayo alitoa ahadi wakati wa kampeni na ni kipi ambacho ameanza nacho. Endelea kuwa nasi.
We can't judge everything at the moment, but he's trying compared to the past regime.
Katika mambo ya corruption amejaribu kwa uwezo wake, na akiendelea hivyo naona kama itapungua, hata kama ingawa haiwezi isha kabisa.
Wengi ambao wanaendelea kulalamika juu ya Simba Arati ni wale ambao walinyakua serikali na wakati wa Kisii sahii wanakaa maskini.
Simba Arati akiendelea kufanya mageuzi kidogo kidogo, ndio inafanya wengi wanaendelea kutetemeka. Mimi namwomba Simba Arati aendelee kufanya hivyo hivyo na asirudi nyuma, sababu yeye kazi yake hata ijafika miezi 10 ndio tuone kazi yake, bado anaendelea. Ikifika miaka 2 ama mwaka wa tatu ndio bado mtaona kazi ya Simba Arati.
Kitu chenye tena angeangalia sana, kuna hao watu wenye ule gavana mwenye alienda aliandika wengi, kwa sababu kuna wengine hawana makaratasi vile naonanga. Kuna vijana wetu wenye wako hapa wako nje hawana kazi, at least wamemaliza form 4, wengine wamemaliza university mpaka colleges. Angeangalia sana aandike watu kama hao. Hao wengine wenye hawana karatasi wenye ule gavana mwingine aliandika, tafadhali wacha wafutwe kazi.
Karibu tena, tunaendelea na mazungumzo kuhusu kaunti ya Kisii kwenye mwenge wetu wa kaunti, na kuna masuala kadhaa ambayo yametajwa pale na wananchi. Miezi 6 baada ya gavana kuapishwa, je, kazi yake inaridhisha? Nianze na wewe Moracha.
Asante sana. Simba kabla hajaingia ofisi alizungumza na akasema lazima afanyie watu kazi. Na kazi ukiingia lazima ujipange kwanza ndio uone unafanya hii kazi kivipi. Hivi sasa naona gavana ameendelea kufanya kazi yake vizuri, amepanga, amejua kila department ina watu wangapi, amejua ni pesa ngapi inahitajika wapi. Sasa amepanga panga mambo vizuri, ni vile tu naambia mwananchi lazima tuwe na subira.
Na amechukua hatua yoyote? Manake wiki iliyopita alizindua ile ripoti kuhusiana na wafanyikazi hewa zaidi ya 1400. Je, amechukua hatua yoyote ya kuwafuta kazi wale ambao hawastahili kuwa hapo, wale ambao wameendeleza hulka hii ya kuwepo na wafanyikazi hewa?
Simba ni mtu wa kufuata sheria. Wajua ripoti imekuja, lazima hii ripoti aichukue kwa cabinet, waiangalie, waone ripoti yenyewe imeandikwa kivipi, sababu wote hatujajua, ili achukue hatua ya kuileta hata katika bunge, tuangalie hiyo ripoti, na kama hauna makaratasi kule bungeni sisi tutamwambia lazima hao watu waende nyumbani. Kuna vijana umesikia hata bodaboda wamesema wana university graduates, wana certificate zao na hawana kazi. Ni vizuri kama mtu ana makaratasi apewe kazi kulingana na makaratasi yake.
Naam.
Lakini kama ulipita nyuma na ukapata hiyo kazi, ole wako.
Naam. Beatrice, wakati wa kampeni gavana alikuwa anafahamika kama Simba na Tea kama sijakosea. Sasa hivi unadhani wananchi wameona mwangaza wa Simba?
Wakati wa kampeni Simba alikuwa anajulikana kama Simba ni taya, yaani ni mwanga. Hata ndio maana unajua alipigiwa kura nyingi sana, na hasa wanawake ndio walimpigia kura kwa wingi. Hata hivyo sijasema kwamba wanaume hawakumpigia, lakini zetu zilizidi. Saa hii wanasema Simba ni transformer, Simba ni transformer, meaning inamulika, transformer iwanga inamulika zaidi kuliko etaya. Mbona wanamuita hivyo? Wanamuita hivyo kwa vile ameingia kwa ofisi ameonekana mkakamavu kwa kufanya kazi, na hata kama kuna watu wengine ambao wanapiga kelele kutoka nje, hajawasikiliza, anaendelea tu kufanya kazi, na ninaona vile ameanza na anavyoendelea atafanyia watu wa Kisii kazi nzuri. Hata mimi namuunga mkono aendelee hivyo hivyo.
Ombachi, maanake wewe ni kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Kisii. Je, unakubaliana na wenzako? Maanake kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakisema Simba kidogo ni mkali.
Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza kwa kuchaguliwa. Na sasa yeye ndiye gavana wa Kisii, county 045. Na katika mimi ni shabiki sana wa mbio, sana sana mita 400 kupokezana vijiti. Mkono wa kwanza unakuanga rahisi kidogo. Yule anashika mkondo wa pili Ndiye anakuanga na kazi ngumu sana, kwa sababu wakati unakimbia mita 400 ya kwanza hakuna historia ile utakimbia mahali utapokeza kijiti, yule anashika ndio sasa ataulizwa maswali. Ulipatiwa kijiti, umekimbia, umefika hapa, ulipata ya kwanza ama ya pili ama ya tatu. Kwa hivyo huwa naona kama Gavana Simba ako na changamoto kubwa sana.
Lakini unaposema kwamba hakuna historia, historia ipo, manake kuna baadhi ya wenyeji na pia gavana mwenyewe anasema kwamba hali ilikuwa mbaya hasa kwa ufisadi.
Ndio nasema Ndio nasema yule aliyeanzisha, yeye alianzisha kaunti. Kwa hivyo hakukuwa na historia ya kaunti hapo nyuma. Sasa Gavana Simba yeye amepata kaunti. Kwa hivyo sasa yeye atapimwa kulingana kuanzia sasa ameshika kijiti anakimbia vipi, atashinda yule aliyempokeza kijiti ama atarudisha kijiti nyuma. Nasema hii ni changamoto kubwa sana, kwa sababu haya mambo ambayo yamefanyika kwa miaka 10 ni mambo mengi. Kuna yale mazuri na kuna yale ambayo yanahitajika kurekebishwa. Kwa hivyo ni mimi nimekuwa pamoja na yeye akifanya campaign na yeye ndiye alishinda.
Lakini hebu niulize hili. Wakati ambapo wenyeji wanalalamikia masuala ya kufujwa fedha za umma, kama wakilishi wadi mlikuwa wapi?
Mashirima, swala la ufisadi limejikita mizizi katika nchi yetu.
Lakini sasa hivi tunazungumzia kaunti ya Kisii.
Ndio nasema ni jambo ambalo liko kila mahali, na sisi Kisii County Assembly ni jambo ambalo tulikuwa tunalifuatilia kila wakati. Tumeuliza gavana ambaye alikuwa ili swala la ma projects ambazo zilikuwa zinafanyika, tuliitisha head count na hatukuwahi pata report. Na ndio nimefurahi kwamba sasa kwa mara ya kwanza hii report imekuja, na tulikuwa pamoja tukaipokea pale kwa stadium. Na sasa sisi tunaingojea, na mimi niko katika ile kamati ya leba ambayo itapokea hii, tuangalie tuone sasa hii mahali uvundo uko namna gani. Nilipongeza, unajua mimi niliambia governor kwamba kuanza kufanya ile uhakikishaji wa wafanyikazi kuhesabu inahitaji ushujaa. You need courage to do that. And he has done it. Sasa ni vile tunangojea the next step, tuangalie hiyo report ihakikishe kwamba iko vipi, alafu itatekelezwa namna gani. Ni kazi ngumu ambayo iko mbele, lakini kulingana vile anasema sina hakika kwamba itafanyika. Mwisho, kulingana na uajiri wa watu. Mwenzangu amesema kwamba watu ambao hawana makaratasi yafutwe, lakini unajua Mashirima, pia kuna wale ambao wanatupigia kura na wakati wanaenda kupiga kura hatuwaitishi makaratasi. Kwa hivyo kama mtu ameajiriwa na labda alifika darasa la 8 na anaweza kumudu hiyo kazi, pia tusimfute kwa sababu ana cheti cha kidato cha 4. Kwa hivyo tusiseme kwamba kama mtu hajafikisha degree ama hajafikisha form 4 wote, kwa hivyo wote waliajiriwa wana. Wacha tuangalie kama tupime kazi, uwezo na ile kazi iliyopo na njia ya kupata hiyo kazi. Kwa sababu kila mtu binadamu anahitaji riziki. Kwa hivyo kama sasa wale wako nafasi hizo, kama hiyo hewa iko itolewe, sasa vijana hiyo nafasi 1314 wapatiwe. Na yeye kile najua Gavana Simba ataenda kila eneo la Kisii na ataweza kupatia vijana kazi. Kwa hivyo tunangojea tuangalie kwa uzuri hiyo report vile kiongozi wa wengi amesema itakuja pale bungeni, tutaangalia. Na labda kuna wengi zaidi ya wale walipatikana. Labda kuna 1500 ama labda ni wachache. So tutaangalia hiyo report na tutaweza kufuata sheria na tutaweza kumwambia sisi ni kazi yetu Ni kuhakikisha kwamba sheria imefuatwa na hiyo tutaweza kufanya.
Na hata mnapongojea hiyo ripoti kufika, nadhani kama wawakilishi wa wananchi kuna yale mapendekezo tayari mko nayo kwamba mtu fulani akipatikana kwamba ndio alikuwa anaendeleza hii shughuli ya wafanyikazi hewa achukuliwe hatua fulani. Hayo ni mapendekezo ambayo mmeangalia, Moracha?
Kwa upande wangu mimi, wajua yule ambaye alifanya makosa si yule ambaye ameajiriwa, ni yule ambaye alimwajiri. Kwa hivyo mimi pendekezo langu ni kuwa yule ambaye alifanya hili kosa ndiye wa kwanza anafaa kuchukuliwa hatua kali sana. Sababu mimi kama mwananchi ambaye nimesumbuka kule nje, tunaita hustler. Upate kuna jamaa anataka kunipatia kazi, siwezi kataa. So mistake imeanza kwa yule ambaye alimpatia. Kwa hivyo yule alimpatia ndio shida. Na tusije, nimesikia mwenzangu akisema kuwa nimesema makaratasi watu wavutwe wafanye nini. What I'm only saying is wacha tufuate sheria na haki kwa mwananchi. Kama ninafaa kupata kazi sawa, na kama sifai wacha niachie wale ambao wamehitimu wafanye.
Beatrice, wao ukizungumza na wananchi wanasema wanataka hatua gani ichukuliwe? Maanake kuna pesa za umma ambazo zilipotea, ambazo zilienda kwa mifuko ya watu.
Watu wengine huwa wanasema wale watu ambayo wamepata pesa zenye hawakustahili kupata wachukuliwe hatua.
Hatua gani?
Labda warudishe pesa, maybe wakati mshahara. Na kuna wengine ambao wameajiriwa na huwa nasikia kwamba vyeti vyao, tuseme mtu amemaliza form 4 na ako na kazi ambapo mshahara wake ni juu. Sasa wanasema watu kama hao wapaki kazini, lakini wapewe wapige transfers, wapewe ile kazi ambayo inaambatana na masomo yao.
Naam, bila shaka hayo ni mapendekezo mazuri hapo kutoka kwa wawakilishi wadi na pia kutoka kwa wananchi. Tunapumzika tena kidogo, tutakaporejea tutakuwa tunawasikiza wananchi pamoja na kuangazia swala la kilimo katika kaunti ya Kisii. Usiondoke hapo ulipo.